Nyota wa mtandao wa TikTok kutoka Misri, Anes Osam amehukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani. Hukumu hiyo imekuja baada ya mahakama kumkuta na hatia ya usafirishaji haramu wa binadamu. Osam alishtakiwa kwa kutengeneza pesa kwa njia ya kuwarubuni wasichana kupitia mtandao huo kwa kushirikiana na picha na video. Osam alikataa mashtaka hayo ambayo yanahusishwa na video yake ya kualika wafuasi wake kwenye mtandao huo kusambaza video za mubashara na kupata malipo kwa kufanya hivyo. Wanaharakati wa haki za binadamu wamesema wanamshutumu kijana huyo kwa kujipatia wafuasi zaidi ya 900,000 na hivyo inakuwa ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinamfanya ajiingizie pesa nyingi. Alikamatwa kwa mara ya kwanza mwaka 2020 baada ya kualika wafuasi wake wanawake kwenye mtandao mwenzake kwa kushiriki video wa like alikowaambia watapata pesa kwa kushiriki watu video zao. Mahakama ya uchumi ya Misri ilimkuta na hatia ya sambamba na nyota mwingine wa TikTok Mawada Al-Adham kwa makosa ya kukiuka tunu na misingi ya familia na wakahukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani na kulipishwa faini ya paundi za Misri 300,000 sawa na shilingi 49 milioni za Kitanzania. Sasa hii ni taarifa kutokea pale Misri. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kilawike, mo info mo update ambayo nakupa update mbalimbali.